Bana, baada ya kuonyesha jinsi msingi unavyokuwa, msingi wa maana kabisa, hii ndo jinsi gani tunavyoanza line 1. Cheki jinsi fundi makini kabisa ndani ya Vitalis Ujenzi akiwa yuko anaanza line 1 kabisa baada ya kumimina flow. Bana, huu ni ule mjengo wetu ambao uko mpakani mwa Kenya kabisa. Ni kitu kikubwa sana ambacho inabidi tukusogezee mwanangu wa karibu wa A-Town, wa all over the world. Ni kitu kikubwa sana sana sana, usije ukakosa. Nikwambie tu kwamba mafundi wetu ni wa kubobea, mafundi wetu ni originali, hawajawahi kukosea. Hata vibarua wetu ni hatari sana kwenye haya masuala. Bana, tazama msingi una decoration za maana. Nyumba ina kona za kutosha. Nyumba ni kona na kona yenyewe zimeenda shule. Misingi ya maana ya namna hii haiwezi ikakosa nondo za maana kabisa. Bana, si tukipiga hesabu letu kwenye kile ambacho tunakifanya huwa hatukosei kabisa. Na nikwambie tu kwamba tunafanya decoration za maana hasa hasa pale kwenye ambapo tunakuja kuhusika kwenye kitu kama baraza, kona za nyumba, yani ni kitu ambacho tunahusika nacho vizuri kabisa. Lakini pia nyumba ni step bana, achana na janja janja za watu. Nyumba lazima iwe na step. Tazama kona za hii nyumba mwenyewe utashangaa. Hii ni part 4 kama sikosei, part 5, part 4 ambayo inakuonyesha ni jinsi gani hii nyumba iliyoko mpakani mwa Kenya na Tanzania inazidi kufanya mazuri kabisa. Tazama msingi umeenda shule, msingi uliobobea, msingi ambao utakufanya ufeel proud. Bana, baada ya hapa nitakuletea fence ambayo iliweza kuacha watu midomo wazi katika mjengo huu hapa ambao unapatikana mpakani mwa Tanzania na Kenya. Bana, nikwambie tu kwamba ukitupatia kazi sisi Vitalis Ujenzi huwa tukosei kabisa kwenye kufanya kazi zetu. Hivyo unapaswa kutuamini sana sana, kwani yani malipo ni sawa na kazi ambayo utakayofanyiwa. Lakini pia tunamthamini mteja kwa kumpa decorations za maana na hatujawahi kumdanganya hata siku na moja. Bana, Vitalis Ujenzi for everybody. Don't get a chill out. Don't get a twisted.